Ndio hivyo shoga yangu, ukisikia Kidawa nimepatikana ndio hivyo. Yaani unadhani ningeweza kuendelea kumzuga na ule ni mtu mzima ujue. Na wanaelewa kwamba huyu mtu anachezea pesa yangu au ananitaka kweli. Kwa hiyo nilikosa cha kufanya kabisa. Ikabidi tu nisarende. Da, pole rafiki yangu. Yaani kiukweli hamna mtu ambaye anaweza kukupa mihela yote hiyo alafu akuache hivi hivi. Da, hakuna la kufanya. Yaani sio rahisi kabisa. Yaani lazima umpe mzigo, hakuna namna. Sasa itakuwaje? Vipi utamwambiaje mpenzi wako Pablo endapo akija kujua? Ni sielewi Pablo nitamwambia vipi. Alafu unajua ninavyompenda Pablo, sielewi kabisa akigundua. Lakini hamna mtu mwingine ambaye anaweza akamwambia. Sasa sijajua kama ataweza kujua tu hivi hivi. Usije tu ukajikuta umemwambia shoga yangu. Yaani mimi na wewe ndo tunajua hii siri. Hamna mtu mwingine anayejua. Kwa hiyo jitahidi na wewe, hata siku akikupigia sijui ni nini anakuulizia kuhusu mimi, jifanye tu hujui chochote kinachoendelea. Sawa Maria, maana la sivyo utaishia pabaya. Usijali rafiki yangu Kidawa, nitajitahidi kwa kweli. Sitoitoa hii siri. Siri yangu siri yako. Siwezi kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nitakufichia siri, usiwe na shaka kabisa. Sasa, kwa hiyo utaendelea na yeye kuwa kwenye mahusiano au itakuwaje? Au ndio mnaachana? Hapo ndo sielewi shoga yangu. Nawaza hapa, sasa sijui niendelee na huyu mzee au niache. Maana yani lazima tu ataendelea kunitafuta. Unafikiri ataacha kunitafuta? Na akihitaji kunipa pesa sijui nini, lazima anitake tena. Na nisema nikae mbali na yeye, labda nitafute kazi sehemu nyingine, lakini hivi hivi sijajua itakuwaje. Sasa sikiliza nikwambie Kidawa. Mimi nakushauri hivi, huyo mzee usiachane naye. Endelea naye tu na mahusiano naye, ila kwa mbali mbali, sio kila siku sasa. Maana mimi najua yule mzee ana hela, atakuwa anaendelea kukupa hela. Si unajua tena pesa ni muhimu jamani, maisha yenyewe haya. Kwa hiyo ili usikose pesa zake, unaendelea naye tu siku moja moja nini, unajifanya unamtafuta na wewe asipokutafuta ili akupe vihela hela, ila kwenda kulala naye usio unalala naye kila mara. Yaani hata mara moja kwa mbali ndio unalala naye, lakini vipesa out tu unaenda naye. Mimi ndio ushauri wangu, sijui wewe unaonaje. Siamini Maria kama kweli unaendelea kunishauri hivyo. Yaani hapa nilivyo nawaza jinsi gani nilivyofanya mistake ya kulala naye, bado unanishauri niendelee naye. Da, kweli pesa ni mwanaharamu. Siamini kabisa. Sasa Kidawa, kama ni kutokea ishatokea na maji yakimwagika hayazoleki, ni bora kuendelea kula pesa kuliko kuenda kukaa na kati ushatoka naye. Yaani italeta tofauti gani ukiachana naye sasa hivi? Wewe endelea kula pesa, ndio kama hivyo nilivyokuambia. Unaonana naye tu mdogo mdogo, lakini pesa unakula, acha ushamba bwana. Yaani kama ni kosa lishatokea, haliwezi kusahihika. Mimi ndio ushauri wangu huo. Baba Jeni, sasa tumefikia wapi eh? Si unajua tumekaa miaka mingi sana, hatujapata mtoto wa pili. Jeni ataendelea kukaa peke yake mpaka lini? Anahitaji mdogo wake. Ni miaka 10 sasa. Hivi kutakuwa kuna shida gani eh? Kama ni madokta tushamaliza karibia wote. Hakuna mwenye tatizo. Na sasa sijajua shida itakuwa ni nini. Wewe unafikiri tutachukulia hatua gani hili swala? Wewe unaonaje?
Mimi hili swala Mama Jeni pia linaniumiza kichwa, sijui cha kufanya. Tatizo lako nikikupa ushauri unanikatalia. Nilikuwa nakwambia miaka mingi sana, nakwambia tuchukue mtoto kwenye kituo cha watoto yatima tuweze kumlea awe kama mtoto wetu, na Jeni atafurahia kuwa na mdogo wake, lakini wewe hutaki kabisa kukubaliana na hili swala. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Hayo ndio mawazo yangu yamefika mwisho. Sasa cha kufanya wewe kakae ufikirie, ujue kama utaona hili swala ni sawa, tumchukue mtoto tukae naye.
Unajua nini mume wangu? Unafikiri nina tatizo basi? Shida ni kwamba kila nikikaa nikifikiria na nikiendelea kumuomba Mungu, naona kama Mungu atanijalia tu. Kuna kitu nahisi hakiko sawa. Najua tu nitapata mtoto mwingine wa pili. Ndio maana kwenye swala lako nakwambia tusubiri kwanza, tusihangaike na mtoto yatima, tujitahidi kutafuta wa kwetu. Unadhani mimi sipendi kulea watoto yatima? Ni vile tu naona kwamba mi nahisi kuna kitu kimeharibika sehemu. Ni kwa nini tusipate mtoto wa pili? Tuliweza kumzaa Jeni bila shida yoyote kabisa.
Na kwa sababu gani sasa hivi tusimpate mtoto wa pili eh? Kwa hiyo nipe muda niendelee kufikiria na niendelee kumuomba Mungu, nione itakuwaje Baba Jeni.
Basi sawa, mi naendelea kukusikiliza wewe. Mimi sitaki kukulazimisha wala kukuharakisha kabisa. Utakapokuwa tayari, mimi utaniambia, najua kitu ambacho tutapata mtoto ambaye tutaweza kumlea. Sawa, utanishirikisha katika maamuzi yako.
Sawa Baba Jeni, nitakaa nikifikiria alafu nitakupa jibu. Usiwe na haraka kabisa, nitakupa jibu hivi karibuni.
Mimi kwa kweli sijui kwa nini Mungu ametunyima mtoto wa pili, lakini mi ninachojua kwamba Mama Jeni tu ndo hajapata mtoto wa pili. Mimi binafsi mtoto ninaye wa pili. Kidawa alishanizalia mtoto, mtoto mmoja mzuri sana, lakini bado anaendelea kumlea na nampa matumizi yote. Ile ni damu yangu kabisa, yaani nafurahi sana. Nasubiria tu Mama Jeni afanye maamuzi, niweze kumleta huyo mtoto hapa, tuweze kusema ni mtoto yatima, kumbe ni mwanangu, ni damu yangu kabisa. Niweze kumpa mwanangu haki zote anazostahili. Sasa namsubiria Mama Jeni anipe jibu. Nikiona anaendelea kuchelewa, nitamleta peke yangu bila kumsikiliza tena. Nimemsikiliza muda mrefu sasa, lakini hataki kunielewa.
Mama, sasa unanipeleka lini kwa baba eh? Nimeshakuuliza siku nyingi sana lakini hutaki kuniambia. Baba yangu ni nani, anaishi wapi? Hutaki kuniambia. Kila siku unanidanganya utanipeleka. Sasa utanipeleka lini? Mimi nimeshakuwa mkubwa mama. Wenzangu wote shuleni wana baba zao, tena wanawatembelea, lakini mimi sijawahi kumwona baba yangu mpaka umri huu. Kweli mama, usinifanyie hivyo mama. Sasa safari hii sikubali mpaka unipeleke kwa baba yangu. Deriki mwanangu, jaribu kunielewa basi eh? Kwa baba yako nitakupeleka muda ukifika. Mbona una haraka hivyo? Sasa hivi nina majukumu mengi sana mwanangu. Nitakupeleka tu muda ukifika eh? Sasa mimi kama mama yako nitawezaje kukudanganya jamani eh? Usijali, na babako anakuhudumia kila kitu, lakini yuko mbali sana kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kuonana naye. Umesikia mwanangu? We vumilia tu, mimi nitakupeleka kwa baba yako muda ukifika. Sawa Derek? Naomba usiendelee kunisumbua tena Derek.
Mama, kusema kweli, mimi nimechoka na ahadi zako. Kila siku unanidanganya ndo hivyo hivyo, kesho kesho kutwa ndo hivyo hivyo. Hakuna hata kinachobadilika. Mimi sielewi utaendelea kunidanganya hadi lini. Unajua mimi nimechoka. Nimechoka kuishi na wewe peke yako. Kuna siku nitatoroka humu ndani na hautajua nilipoenda usiponionyesha kwa baba yangu mapema.
Hivi Derek mwanangu, mbona hutaki kunielewa? Ni maneno gani hayo unaniongelea kabisa eh? Unajua mimi ni mama yako eh? Nimekuzaa eti kwa uchungu. Leo hii unaniambia maneno hayo kweli? Unajua nitakuchapa viboko, sijawahi kukuchapa lakini ukiniuzi nitaanza kukuchapa. Sawa? Naomba uwe mvumilivu na unielewe ninachokuambia. Sawa? Derek, naomba usinisumbue tafadhali, tafadhali sana. Mimi nina mambo mengi sana kichwani mwangu.
Bana, fanya ufanyalo, lakini mimi ndo nishakwambia namtaka baba yangu.
Yaani sielewi huyu mtoto atanisumbua mpaka lini? Kama ni kunisumbua kashanisumbua vya kutosha. Sasa sijui itakuwaje. Itabidi nikutane na baba yake nimwelezee hii shida, maana nimeshachoka sasa na maswali yake. Namtaka baba, namtaka baba. Yaani ameshanichosha kabisa na haambiliki. Yaani mwambie lini sijui lini, hanielewi. Nimeshampa ahadi nyingi sana. Kwa hiyo naona naye amechoka kuahidiwa kila siku. Itabidi nimtafute baba yake nimweleze hii tatizo. Yeye ndo atakuwa na ufumbuzi nalo. Baba Jeni, nadhani unajua ni sababu gani nimekuitia hapa. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hili swala?
Usiwe na shaka kuhusu hilo Kidawa. Kuhusu mtoto usiwe na shaka kabisa. Kama mimi baba yake ataniona na nitamlea kabisa kwa pesa zangu mwenyewe. Tena nitaishi naye ndani ya nyumba yangu. Wewe subiri kidogo, kuna mpango naufanyia kazi, alafu nitakujulisha. Sawa?
Yaani unamaanisha nini kusema utamchukua? Yaani utamchukua Derek uishi naye nyumbani kwako na mimi niishi na nani? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Mimi ninachohitaji ni mtoto akuone basi. Mambo ya kumchukua akaishi na mama ambaye sio wake, Sitaruhusu kabisa. Tena especially Mama Jeni. Mama Jeni mimi namjua sana. Siwezi kumruhusu aishi na mwanangu hata siku moja.
Wewe ondoa shaka kuhusu hilo. Wewe wasiwasi wako ni nini? Kwamba Mama Jeni labda atamtesa? Hakuna kitu kama hicho. Kumbuka Mama Jeni ameshakaa muda mrefu sana hajapata mtoto mwingine, na Jeni hana mdogo wake. Kwa hiyo mi nimempa ushauri tuchukue mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto tuweze kumlea. Kwa hiyo huo ndo mpango wangu. Nitamchukua mwanangu Derrick, nitaishi naye nyumbani kama mtoto ambaye nimemchukua kwenye kituo cha yatima, lakini nitampa matunzo yote kama baba yake mzazi. Kwa hiyo kuhusu Mama Jeni hatojua chochote kabisa kama yule ni mtoto wangu.
Naona hilo swala kwa upande wangu ni gumu. Sitaweza kuishi mbali na mwanangu. Yule amekuwa ndo rafiki yangu, ndo mtu ambaye wa karibu kwangu. Nitawezaje kumwacha akaishi na familia nyingine, mimi niendelee kuishi peke yangu kweli? Sidhani kama nitaruhusu hiyo kitu. Mi ninachotaka wewe unakuja kumuona mwanao na kurudi. Na yeye sidhani kama atakubali kwenda kuishi sehemu nyingine, hata kama nikimwambia wewe ndo baba yake. Na je, ukimchukua utamwambia wewe ndo baba yake au bado utaendelea kumficha?
Huyu mtoto sasa hivi hana maamuzi ambayo anaweza kufanya peke yake. Ni maamuzi ya wazazi wake ndio yanatakiwa yafanye kazi. Kwa hiyo wewe utamwambia aje aishi hapa, na mimi nitamjulisha kwamba mimi ndo baba yake mzazi. Kwa hiyo akiwa mkubwa, akifikisha miaka 18, atakuwa na uamuzi wa kufanya kuamua aishi na nani, aishi na mama yake au na baba yake. Lakini kwa sasa hivi bado yupo chini yetu, kwa hiyo hana sababu ya kukataa. Na je, unataka mwanao aishi maisha mazuri, asome shule nzuri? Kwa nini hutaki kunisikiliza? Lakini wewe una kazi ambayo unayofanya, utaanza kumpeleka kwenye shule nzuri ili aweze kupata elimu nzuri. Naomba unielewe, niweze kuishi naye na niweze kumsomesha kama inavyopaswa baba kumsomesha mtoto wake. Sawa?
Basi nipe muda nikafikirie hili swala, pia nikazungumze na mwanangu. Akinielewa hakuna shida, nitajitahidi, nitakuwa namuona mara moja moja, nitakuwa namchukua namtoa out, maana Mama Jeni sidhani kama ataruhusu mimi kuja pale nyumbani. Kwa hiyo acha nikazungumze naye kwanza, alafu nimsikie na yeye anasemaje.